Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kuna maandiko kabla sijaingia kwa huo ujumbe how to be happy, ningependa tusome maandiko haya kwa ufupi na tuyaangalie kwa undani zaidi na tujue hakika Mungu anataka tujue nini. To attain happiness hawana, maana kuna vitu negative ndani ya maisha yao, ndani ya njia zao. Unataka furaha, nataka furaha. I want to be happy because this is a new happy year. Na tunatumiana message all of hata zingine zimekuwa ukipata hey, hii message kama ingefanya kazi ndani yangu ningekuwa mtu wa aina gani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wengi wanataka kuwa na furaha na wanataka kumaintain hiyo furaha, lakini ukweli wa mambo ni kwamba they have failed zawadi hii ya Mungu. However, because they have been looking into the wrong places. According to Proverbs 16 and verse 20. Hebu tusome hapo. Proverbs 16 and verse 20. Whoever trusts in the Lord, happy is he. Hebu angalia hii, and he stood still. Pamoja na kuwa wale watu walikuwa wanamnyamazisha na kumwambia, yani we funga mdomo, ama kwa lugha nyingine shut up. Kwa Kigiriki ilisemekana yule mtu aliendelea kulia na kulia kwa sauti kubwa, na Yesu aliposikia sauti yake, Biblia inasema waziwazi akusaidiwa kuambiwa leta hii koti yako nitupe.
He stood still.
Biblia hapo inasema akatupa yeye mwenyewe na akaenda. Na alipoenda hawakuwa na hadithi ndefu na Yesu. Yesu anamwambia, kwani wewe unataka nikufanyie nini? Yule mtu naye alikuwa na hitaji lake tayari.
Oi.
Sasa sijui Bwana, sijui sasa sijui si pesa juzi nimepewa pesa ingine.
Eh, eh, eh.
Si uponya nilikuwa nadungwa sana lakini sasa nimepona. Sasa hakuwa na lugha kama hiyo. Alimwambia Yesu, mimi sitaki mambo mengi, nataka kuona, maana Yesu mimi najua unaona na unaniona. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yaani ni vizuri hata wakati huu tunaishi katika mwaka mpya, ukikosa furaha, nikikosa furaha, tuwe ni wapi tunaweza kumwambia Yesu uliye chanzo cha furaha, ninahitaji furaha yako.
Oh, yeah.
Kumuita Yesu katika ile shida uliye nayo na katika matatizo uliye nayo. Vijana wa kiume na wa kike mkiwa shule, kama kuna mambo ambayo haiendi vizuri, masomo haiendi vizuri, ni kumuita Mungu Yesu aliye na uwezo wa kusababisha kile kitu unahitaji kikapate kukaa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Huyu mtu aliketi na akaita na wanafunzi wa, fikiria sasa, tunasemanga watu wa dunia, watu ambaye hawamjui Yesu, yani ingekuwa ni bora zaidi nikiomba asubuhi nikifikiri naingia shughuli zangu nakuta mzee wa Lugongo hapo na sabu chief na watu, unaambiwa unaitwa sasa kwa chief, maana wewe umepiga kelele sana usiku. Hiyo ni afadhali, maana wale ni watu wa dunia, lakini hawa ni wanafunzi wa Yesu, wanamwambia nyamaza, unapiga mwalimu kelele. Lakini ule mtu maana alijua ile shida alikuwa anapitia. Biblia inasema yeye hakunyamaza, alizidi kupaza sauti na akapaza sauti, nyamaza, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Ndugu, sijui wataka kumfunika Yesu mwana wa Daudi. Yaani walimwambia, the Bible says, and they warned him. Sasa kwani mtoto ama mtu hata kama ni kazini, Unacheza nacheza, mkubwa anakuja kwamba ndugu, nakupatia warning ya kwanza na unaendelea tabia. Warning ya pili, nakwambia warning ya tatu utatupwa nje ya hii kampuni. So warning kwa lugha ya kueleweka si kitu kizuri. Maana sasa walikuwa tayari kumfanyia lolote. Maana unasikia ndugu, ninakuonya, ukipasa hiyo sauti utakiona. Na kwa sababu warning si kitu kizuri, huwa ni kama kinakuja na roho ingine. Hata kazini unajaribu kusema, ai, mimi nilienda nyumbani kakuta magonjwa, kakuta mambo, ndiye maana nimechelewa kazini. Hiyo ni mambo yako. Hata pamoja na watu umesikia umesema, lakini sasa kwa vile kitu nzuri, hai ndugu, uniombee pamoja naye. Mimi nilienda nyumbani kaeleza mkubwa vizuri, lakini sasa hii barua nimevaa, kumbe hii barua ni warning. Unakaa siku ya pili unasikia mambo mengine ambaye haiepukiki na unachelewa, unakuja unabandika warning nyingine. Naanza kuambia, ai, sijui sasa itakuwa namna gani. Warning ya kwanza, ya pili ndiyo hiyo. Siku nyingine mambo inakukumba na wakati huo warning ingine inakuja. Na sasa unangojea labda bodi ikae uone kama utatupwa nje. Kile kitu unachokifanya ama kile kitu unachokifanya, kama ni kitu ambacho kinaonekana kina mwangaza katika Mungu, hata kama umekuwa mahali na umefungika kufanya ABCD, maana Mungu amejua kwa uweza wako na naturally hawezi kugomea kazi ama kufanya mambo mengine, yaani kikatili katili. Ni kuliitia jina la Bwana.
Hallelujah.
Huyu jamaa akaliita jina la Yesu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Mwana.
Na hiyo this is a personal issue. Kuna wakati mwingine ukiomba Bwana Yesu utubariki, utuinue, it is a plural thing. Lakini kuna mtu mwingine anasema Yesu utubariki, kuna mtu ambaye is not ready to be blessed. Sasa akasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. This is a personal issue.
Hallelujah.
Na wale watu waliyemwambia nyamaza, na wakimwambia namna hii, kumbe anajifanya mwenyewe nyamaza. Wakigeuka namna hii, wakimakirika na Yesu, Yesu tumekwambia namna gani wewe? Kumbe Yesu amesikia. And the Bible says, and he stood still. Kama mwite. Sasa wale watu ambao wanakupatia uone, sasa ni kama amekwambia ujipe moyo, anakuita tena kwa lugha nzuri, anakuita jipe moyo. Sasa yeye sijui alikuwa na shida gani, aliposikia namna hii, ile vazi lake akatupa na akaenda mbele ya Yesu, akadirect shida yake kwa Yesu.
Hallelujah.
Sasa unatakaje? Akamwambia nataka kuona. It takes faith. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata kusema mwaka huu Happy New Year kwangu mimi na kwako wewe, inahitaji Mungu ahusike na hiyo furaha unayesema. Na furaha ya Bwana inakuja namna gani? Wakati mwingine unasikia umnyonge na ujiwezi na hakuna lolote unaweza. Hata kuinua kachupa kama ina mtoto, hebu nifungulie hii chupa. Sikia mikono yangu kama nifungulie hii chupa. Yaani Daudi anasema the joy of the Lord is my strength. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Akamwambia anakuita jipe moyo. Naye si wa kuambiwa ajipe moyo. Moyo tayari alikuwa nao.
Oh yes.
Na akaenda na akauliza Yesu, unataka nifanye? Akasema nataka kuona. Na hakuna vile tunaweza direct problem yetu kwa vile inavyostahili. Yesu akatukaushia. Biblia inasema aliona.
Oh yes.
Yesu ni yule jana, leo na hata milele. Ndiyo huyo aliyezungumza na Isaia pale tuliposoma na mtumishi wa Mungu, tazama nitatenda jambo jipya, je, hamtaliona? Mambo mengi tumepitia, mambo mazito, lakini vizuri kuwa na imani ndani ya moyo wako kwamba siku moja hii tabia itaniondokea. Hiyo lugha pekee kama wako unapitia mambo mazito, hata mengine ambayo imekuwa ni carry forward 2019 na imekuwa hata ni kadeni kadogo 2019 at 2010 2020 umeruka na ka problem kadogo ka last year.
Hallelujah.
Ni vizuri kudirect mambo yetu kwa Yesu na tukae hata zaidi ya huyo Timayo mwana wa Timayo, na tumwambie Yesu, wewe ni mwana wa Daudi, uturehemu.
Oh yes.
Tumefundishwa kwamba sisi we are sons of Abraham, na ikiwa Sisi ni watoto wa Ibrahimu. Kwa lugha inayoeleweka, between you and him who are you. Simply, hata hii ufunuo ulikuwa haujaja. We are brothers. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaka huu ningependa tuwe na vitu vipya, vitu visivyo vya kawaida. Usomaji wa Biblia uwe ni usomaji wa kipekee uliye na ufahamu, maana kusoma neno la Mungu haitoshi. Unasoma neno la Mungu na zaidi ya yote Roho Bwana anakuuliza, umelifahamu? Hapana, atakupatia ufahamu, na ukipata ufahamu haitoshi, nataka kutenda. So reading the word of God, knowing the word of God and doing it, these are different things. Unaweza soma neno la Mungu, na ukisoma neno la Mungu umelifahamu neno hilo? Hapana. Umelisoma neno la Mungu? Ndio. Umelifahamu? Eh, nimelifahamu. Unaweza kuitenda? Ndio. Hii sasa nataka kuitenda.
Oh yes.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
So ni maombi yangu Mungu atusaidie mwaka huu wa 2020 tuwe na mtazamo, tukiwa na matatizo na jambo lolote, tuwe zaidi huyo Bartimayo. Hata kama watu wanakuwa wanachacha na kutupatia onyo ile, tusiwe na tunawapa masikio, tudirect yaani mambo yetu kwa huyu Yesu anayetujua.
Where?
Tuko ndani ya shida hii, na kuna watu wengine wanakuwa manake wanataka uendelee na shida hiyo, lakini shida yako na shida yangu, tunapomjulisha Yesu, haijalishi tuko katikati ya aina gani, tunamjulisha Yesu, naye ikiwa ataona mioyo yetu ikiwa inamaanisha vile Yesu Kristo akusimamishwa.
Where? Yes.
Biblia inasema sauti ya Bartimayo ilipojia masikioni mwa Yesu, the Bible says and he stood still, he stood still. Na aliposema wale watu walikuwa wanamuua, ndiye hakika, hebu nendeni mumwambie aje hapa. Na wale waliyekuwa na vinywa pa kupeana onyo ni wale watu wanaenda na lugha nyingine tena ya adabu. Basi anakuita, jipe moyo, jipe moyo, anakuita. Naye hapo sasa hakurais na yale mambo yake ya kwenda, itawezekana, haiwezekani, ni kweli ameniita ama hajaniita. Lile kitu ambayo ni kikwazo, kama ni nguo yake, Biblia inasema aliitupa.
Hallelujah.
Ni vitu vingi watu wanaenda kwa Yesu wakiwa navyo, na wakati mwingine kasema maombi yoyote mimi na wewe tunaomba, God will never answer any prayer ikiwa mimi na wewe we are praying in a question mark katika moyo, hiyo maombi inakuwa ni ngumu kujibiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni kweli Bartimayo masikio yake ilikuwa ni mazuri, alipoambiwa nyamaza, kama angekuwa ni mtu alewe anafuata nini? Maana alikuwa anajua Yesu wa Nazareti, na alijua ile vitu anatenda, na alijua ni mambo gani anatenda, lakini the Bible says yeye hakukubali azuiliwe na mtu. Haoni kitu, lakini anatambua Mungu anajua. Na mtu mwingine anaona na anasoma Biblia na anaconvert kifungu na anaimba, anatoka nje, anaenda anazini. Hiyo ndio tofauti. Mtu mwingine anaona na anaimba, na akiimba ukimuita hapa kanisa naimbe, wewe na wewe ndio una na hawa wazee. Kabla sijaimba hapa, 100,000 weka hapa, weka 100,000 hapa, nini tena unilipie hoteli na kila kitu. Na mtu mwingine asimama anatuanga neno, mapepo anapona, anapewa nauli, lakini mwimbaji anapewa 200,000, 400,000. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Lakini mtu mwingine anaona, anaimba vizuri, maneno ni ya Mungu, lakini mitindo ni ya ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah. Hallelujah.
Yaani maneno ni ya Mungu, lakini beats ni zile blues, foxtrot, rumba na hivyo. Anaposimama akiwa kipofu aone, anaimba huo wimbo wake, hata ukitaka kuigiza miigizo ya dunia haiwezi kufua dafu.
Hallelujah.
Lakini mwingine anakuja na wimbo, hata mlevi akiwa pale unaona anacheza. Yaani manake beat, yani watu wanachukua ulimwengu wanauingiza ndani ya kanisa. Hata hizi nyimbo za tenzi kama si vile watu wanazibadilisha hizi nyimbo, ni walevi wachache wanaweza kuimba hizi nyimbo. Lakini sasa kwa sababu biti zingine zimekuja, mlevi anakuja na anacheza, anacheza, na anakuwa na biti kali na anaruka hata kushinda wale wanaojua. Lakini ukimaintain ile tune ya wimbo huu, itabidi Wale waseme huu wimbo ni mzuri.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakamwambia jipe moyo, anakuita. Si ati sisi tumekuja kukuita, hata vile umetuona hapo wanafunzi wake, si tumekuja kukuita, tumekuja jipe moyo, yeye amekuita.
Hallelujah.
Na hawakumwambia usiende kwake ukiwa na matambara tambara na ukiwa umevalia namna, hawakumwambia. Yeye mwenyewe aliamua kutupa hilo vazi na akaenda.
Hallelujah.
Kile alichokuwa ni kikwazo alikitupa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Amina.
Kuna umuhimu watumishi wa Mungu tuliohamishwa na Mungu mwenyewe kutoka gizani na kutuingiza katika nuru yake ya ajabu. Kuna umuhimu siku zote, mchana usiku, wakati wa shida, kuna umuhimu kudirect problem yako na shida yako mbele ya Yesu. Unapokosa furaha, kiongozi wa ibada leo anasema Mungu atusaidie, usiwe ni wimbo wa kawaida. Maana since 1940 mwaka mpya ulikuwa unasikia Happy New Year, lakini Mungu atusaidie hiwe it's not a chorus. Tuwe we are that epitome of joy. Yaani unaweza kusema Happy New Year na mtu anakuona hakika uko na happy. Ukitembea hapa kabla hatujafika mwezi wa pili, mtu anakuambia Happy New Year, afike nyumbani agonge mke wake kofi amweke chini.
Oh.
Then Happy New Year, mtu asozane na mtu ngumi kwa ngumi, usikie mwingine amewekwa pingu. Ndugu nini? Hayo bwana amenichezea na mimi nikaona huu Kristo si mchezo. Bwana nikamtia ngumi. Sasa uko ndani. Na sasa ukiangalia Happy New Year na yale matunda inatokea katika haya, unakuta kwamba there is a problem. That will be not our portion this 2019.
In the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
How to be happy. Psalms 146 and verse 5. Ikiwa Mungu anaweza kutusaidia tukawa tunamwamini kama wimbo huo tunaimba, yaani amini utii, trust and obey because there is no other way.
To be happy.
Trust and obey because there is no other way. Na kama tukijidanganya there is another way to give us happiness, inakuwa neno la Mungu inakuwa ni kama tumedeclare null and void. Happy is he or she who trusts in the Lord.
Hallelujah.
Haijalishi shetani amekukwaza kiasi gani, haijalishi mtu amekuja na bunduki akasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, utakubali au utakataa. Yaani utakuwa unajua haya ni mambo ya kulazimishwa, lakini in your heart there is happiness. Maana Paulo alikuwepo na ilipofika changamoto hizo, Paulo alikuwa na uwezo kusema kufa ni njia ya mkato, ninakaa na Bwana, na ikiwa utanirehemu utoe hii bunduki usinipige risasi, hiyo si shida, maana nitaendelea kusema juu ya huyu mwenye kuleta furaha.
Hallelujah.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
So ni vizuri siku zote mwaka huu wa 2020, yaani mimi na watu tujifundishe kudirect mambo yetu to the right person.
Oh yes.
Unajua kuna mtu mwingine unaweza kumwambia mimi ninaona katika nyumba yangu kuko hivi na hivi na hivi na hivi nahitaji. Sasa kwa sababu mtu hajasoma mambo ya administration, anaanza kusolve problem na one party. Na mtu ambaye anaweza solve problem when the two parties are here. Na kwa sababu akuta uwe mediator, use the Bible. Na utaleta hawa watu katika hali ya kukutanisha.
Oh yes.
Ile shida imekuwa ni na watu ni kwa sababu watu wanataka kusolve problem wakiwa wanaegemea one party. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Amen.
Na katika hali hiyo unakuta kwamba mimi na wewe tunaishi katika mwaka mpya. Na katika mwaka mpya ni kweli mwaka huo ni mpya. Maanake hakuna mtu mimi na wewe ambaye hii si shida. Hata hapo tulipokuwa 2018, hata hii siku ya 2020 ilikuwa nimeisherehekea. This is a day ambaye hatujawahi kuiona, na ikipita leo imepita, na hakuna siku tutajiwaini tena. Jumapili ya kwanza ya 2020 itakuwa imepita.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amen.
So ni vizuri kujua happy is he whoever trusts in the Lord, happy is he. Na tukiisha jua namna hiyo, basi kama maandiko haya ambayo vile unasikia inazungumza juu ya furaha, happiness comes to those Who find help in God. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata katika shida mbaya ambayo inaonekana ni nzito, ukiwa ndani ya Bwana utakutana na furaha.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. So ni vizuri tuelewe Mungu anapozungumza katika neno lake na mahali popote kuanzia Genesis up to Revelation, mahali ambayo utakuta happiness, ni maombi yangu uweke kituo hapo. Kufikia hiyo happiness unatakiwa utende nini na nini na nini. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Maana Daudi kusema furaha ya Bwana ni nguvu yangu. The joy of the Lord becomes my muscles. Ni kwamba moyo wake na moyo wa Mungu ilikuwa compact. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata Mungu mwenyewe akaanza kusema nimekuta mtu ambaye sijui ameng'oa moyo wangu, amekata, nimekuta a man after my own heart. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa wangu, tujue katika ulimwengu huu furaha ni kiungo kizuri sana. Na wale watu waliotangulia, ukiangalia Job anasema na wakati vijana wake wa kiume na wa kike waliyekuwa katika nyumba za elder brother wakiwa na ushirika, then the devil came and presented himself among them. Job akapata mambo mengi, lakini katika hayo mambo Job was happy. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ni Wakristo wachache in times of trouble wanaweza kumaintain that happiness. Lakini happiness hii Biblia inasema it is permanent, it is automatic. Maana si Biblia inasema sisi ni kondoo katikati ya mbwa mwitu. Hata wewe unaweza kuwa unapita mahala na hiyo ndio huko jua umeokoka, lakini ukasikia mbwa mwitu anakuwa, yaani unasikia damu imetoka. Mbwa mwitu kwani ana nini? Unatafuta panga, huyu mbwa mwitu ana nini? Tutakwaruzwa kwaruzwa katika hii dunia, maana barabara hii tunaenda ni barabara inajaa shida na matatizo. Lakini pamoja na hayo, the joy of the Lord is my strength. Happiness hailetangu na mambo ya wayo yoyote. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
The foundation for happiness is a proper. The foundation for happiness is a proper relationship with God. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kile kitu ambacho mimi na wewe wakati ulikuwa unatenda kitu fulani ama mtu fulani akakupandisha damu ukasikia inachemka, kama ulikuwa umeokoka na ukakumbuka mstari mmoja, yaani mtu amekufanyia mpango mpaka yaani umewahi kuona ukasirishwa na mtu mpaka amekufika hapo, hata inaona ile kitu, ai ndugu mwanangu, hebu nipatie maji, yaani inakubidi umeze maji, maana hiyo mambo umetendewa ni mambo mazito, yaani mambo unafanyiwa mpaka hata dakika hiyo huwezi kukumbuka kama kuna kitu kinaitwa furaha ama kitu kinaitwa nini. Lakini unapokumbuka hata kama hasira imefika mahala hapo, kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anakunong'oneza kwamba mwanangu, hasira inakaa ndani ya kifua cha mpumbavu. Lakini mimi si mpumbavu. Ai ndugu, nimekusamea hii mambo tusuluhishe. Hiyo mimi sitaki kabisa, hata kama ni hii pesa ulikuwa unataka unasema niko chukua yote. Chukua. Mimi kabisa niko na Bwana. Unaposoma maandiko na unapomjua Mungu na relationship yako na Mungu, that is the only foundation to your happiness, to my happiness.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Mm.
Yaani sheria ambaye tunaposema this is a new year, mtu anakuambia hey, happy new year.
Hallelujah.
Lakini sasa ukiambiwa happy new year, are you happy in your heart? Am I happy in my heart? Wale watu ambao niko na, yaani ni kitu gani watu wanapotazama sema, ah, huyu mama ninashangaanga kutoka Januari, hata juzi tulikuwa tumemwambia chama na mama tumemkwaza ile mbaya, lakini bado hey, huyu mama ako namna gani? He's still happy. Huyu mzee tumemwekelea mambo nasema mama, lakini he's still happy. Yaani kuna kitu ambayo watu wakiniangalia kinaweza kureflect mwana wa Mungu, kinaweza reflect kuwa sisi ni wana wa Abraham. Is there anything that can reflect that life?
Hallelujah.
Mwaka huu Mungu atusaidie. Tunaposema furaha ya Bwana, tuseme furaha ya Bwana tukiwa tunaweza kuidivide kwa wale watu ambao wana furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Iwe ni furaha. Na hiyo nasema tunarukia Yesu, tunamrukia Yesu kwa sababu that joy Furaha hiyo ya Bwana inakuwezesha kurudi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Daudi anasema the joy of the Lord is my strength. Na mtu mwenye furaha ya Bwana akipeana kitu, wakati anapoachilia kitu, hawezi kubali kuna kamba ambaye inafunga kile kitu ambacho anapeana, ili kuwe wakati kuwe na shida anaweza kukivuta kwake. Give something na uhakikishe hakina nafasi tena ndani ya moyo wako. Kama vile tulikubali Yesu Kristo tukaokoka, na njia zetu zingine zilikuwa ni tamu, na kwa kweli si ati ni uongo, njia zingine zilikuwa ni tamu, lakini utamu huu wa Yesu Kristo ukafunika ule utamu wa dunia.
Oh yes.
Maana mambo mengine ilikuwa inatendeka inaleta furaha, kumbe hii ni furaha ya kipindi. Hii neno la Mungu likatimie, the triumph of the wicked is but for a short time. Asifiwe Yesu.
Amen.
So wapendwa wangu, tunaweza kudumisha furaha ya Bwana wakati relationship yetu na Mungu iko sawasawa, na wakati unakutana mtu na unamuhurumia, kind to that person, na ukiwa una huruma ndani yako unafanya kitu na unasahau. Ya tatu, spend time with the age experienced. Nne, look intently into the face of, yani mtu yeyote hata kama amekaa, yani angalia mtu and you marvel, yani wewe una furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Na jifundishe, yani wakati mwingine hata kama hakuna kitu ambaye kimetrigger kicheko, yani wewe, yani tafuta mbinu kitu, yani ujaribu kucheka, hata kama ni runinga, ni mtu ambaye unajua watu wanafanya mambo, yani hakikisha kuna kitu ambaye kinafanyika, at least that, yani usikie ni kama umecheka.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Yani usikae kutoka asubuhi mpaka jioni, ile mambo umepitia, yani kicheko kimeenda 100 kilometers away from you. Yani jifundishe wakati mwingine kumaintain, maana kucheka wakati mwingine ni kiungo kinachoweza sababisha furaha, kwa sababu mtu aliyekasirika, kuna mtu aliyekasirika anakasirika mpaka anaona blackout, hata watu akicheka akiwa na bunduki anafagia wote. Sasa mnacheka nini? Nini mnacheka nini? Mnacheka nini? Ni kitu gani mnacheka? Na ni watoto mnakuta wana furaha. Nini? Fungeni mnacheka nini? Mnacheka nini? Maana ile hali ambaye ako nayo, there is no way ile roho ya furaha kusababisha kucheka anaweza kuja. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Kukaa bila kucheka kwa masaa ama kwa muda inaweza leta ulcers mbaya sana, ambaye hata ukitumia dawa haiwezi kutibika.
Oh yes.
Manake kuna maradhi mengine ikiwa ndani ya mtu haihitaji dozi iwayo yoyote, ni jambo limekamata moyo wako, na unapoliachilia unapata uponyaji.
Oh yes.
Kuna mambo mengine tukiwa nayo ambaye sasa imekuja imeng'oa ile furaha na imepanda katika moyo wako, hata kwa mambo mazuri unanuna, kwa mambo mazuri ninanuna. Sasa unakuta kwamba maradhi inayoletwa na mambo kama haya, hayo maradhi hata daktari aliye na profession hawezi kusaidia.
Oh yes.
Siwezi kusikia, ule mtu alikuwa na hasira ameenda pale, lakini daktari ametusaidia, amedungwa sindano, kicheko kimekuja. Kuna vitu vingine ambapo ni lazima Mungu alituumba navyo na ni lazima tujifundishe na we train ourselves even to love. Kwa sababu hiyo kicheko kinatumika kama lubricant. Gari kama hii, kuna wakati mwingine unaweza kuwa ni nzuri, hakuna kitu kinakosekana. Yaani, hii gari ni ndugu, umecheki? Ah, sijacheki yule. Ah, ni kweli hakuna. Kumbe nenda pia namna unaweka au unasikia gari. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
So happiness ina behave kama lubricant ya aina fulani. Jina la Bwana libarikiwe sana. This 2020 it is my joy na ni furaha yangu kwamba jambo lolote ambaye litatokea sehemu iwayo yoyote ya kutatiza, yaani furaha yangu, ya kutatiza that joy, hiyo ishindwe mara saba kwa jina la Yesu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Kitu chochote ambacho kinaweza kuwa ni kikwazo Unapoamka ndani ya kitanda chako ukute umejaliwa, kama ni hiyo cupboard yako, sukari iko, asali ya nyuki iko, Blue Band iko, pesa mkate iko, kila kitu kiko, lakini all of a sudden kuna roho ingine inanyemelea iharibu hiyo furaha. Hiyo kitu tunasema ishindwe mfululizo kwa jina la Yesu. Na 2020 let happiness be our portion. Unapotembea, unatembea namna hiyo, ndugu, kwani unatembea namna gani? Unaona vile unatembea ndugu yako kakaa namna hii, niona kama nafikiria hata mimi nikasikia kucheka. Kwani ndugu, mbona unatembea ukibounce namna hii? Ah, ndugu, tumekuangalia vile unatembea hata mimi sijawahi kuona. Ala. Hebu natembea. Yaani unatembea tu, unatembea ni kama una spring. Mwingine akitembea, hata mimi nikitaka kuangusha mguu wangu nitembee, sasa ninashindwa. Nakuta nataka kutembea mguu mwingine. Sasa vitu vingine ni ya automatic in our life. Na wakati Mungu akinisaidia na akusaidie, hiyo unakamata happiness na unaiweka. Tunaposema Happy New Year, we must be good examples, epitome of joy. Yaani nakaa mahali ambapo watu wamenuna. Hai, huyu ndugu bila amekuja hata nimesikia kawepo kengine. Vile ndugu amekuja nimesikia kawepo kengine. Lakini isiwe ni kamba una pretend. Ili akiondoka, nilikuwa nangojea mtumishi atoke hapa. Ulikuwa unasema nini wewe? Unaona sasa? Yaani let the joy of the Lord be your strength. Nyumba zingine zinaingia hodi ya ndani, karibu karibu sana. Watu wanaishi ngumi kwa ngumi. Karibu karibu mtumishi wa Mungu. Mama leta dhamu. Na kunywa akiondoka. Nilikuwa nangojea aondoke. Nilikuwa nangojea, ulikuwa unasema nini? Nyamaza. Na ile behavior ilikuwa pale so camouflage. Wakati Mungu akizungumza habari ya furaha na habari ya kudumu katika happiness, anamaanisha happiness ambaye haiwezi kutenganishwa na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. So wakati mwingine vizuri tuangalie ile vitu, viungo ambayo vinaweza kusababisha usikae katika hali, ukae hata kama unakuta mtu mahala ungemhurumia, lakini huwezi kumhurumia. Unakaa mahali unakuta watu wanafanya kitu, hata kama kimefanya kitu kibaya, kama they trigger ile hasira inakaanga ndani, hii kitu bado umefanya kiolela halali, ndio maana mimi sitakangi hii ya mama. Hii kitu nani amefanya hii? Haini fulani. Hii kitu haifanyangi hivyo. Hii sasa ndiye ingeanza hapa, alafu hii ingine unajua. Oh, sasa hii hatukujua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana ile vitu ambavyo vinaweza kuharibu hii kitu nasikia tunasema Happy New Year ni vitu ambavyo havionekani na macho haya. Unajua Biblia inasema vita vyako na vita vyangu si vita ambayo anaweza kukutukana na ukaniweka kofi. Vita vyetu ni vya kiroho. Na tunapambana na jeshi, watu wenye mdadi huko, watu wakubwa wenye nguvu. Wakati wakiona wana furaha, anatumika mtu anakukwaza ile mbaya. Lakini this 2012 tunaposema Happy New Year, wacha Mungu atusaidie ili kwa kweli this is a new year, we are happy, na ile mambo inatendeka hata kama ni mabaya, we are happy. Maana Paulo anasema tuwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Wakati umekwazwa, huo ndio wakati wako wa kumaintain that happiness. Tuwe tayari kuwa na furaha wakati usiofaa na wakati unaofaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. So happiness ni nguvu. Jina la Bwana libarikiwe sana. So wakati mwingine ni vizuri kujifundisha kucheka muda kwa muda, mara kwa mara. Usikae tu na valia uso wa dimu, na inakuwa there is no way I can be happy, there is no way you can be happy. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kujifundisha unapoamka, give thanks. Give thanks. Hata kama ni thousand, thousand times, hata kama ni mara ngapi, hata kama umeweza kushukuru kutoka, usione kama umeshukuru Mungu mara mingi. Hata ukitembea, hiyo ni mimi kuangalia, hebu najua tukule, hey, Bwana si Bwana sasa. It takes God. Yaani kukenua jina kama unaona Biblia kuna jamaa anacheka, naona jina lake. Hebu rudi. It takes God. Hata vile unapokaa hapo huko vile usikia akibele kuamuka unapoambia hebu tuamke kwa vitu vyake, it takes God. Kuna mtu mwingine anaketi ndani ya kiti, hii kiuno inakatika. Hawezi kuamuka. It takes God. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kuna mambo mengine ambayo tunataka tuyajue. Tukifundishana hapa mbele kama watumishi wa Mungu, kuna mambo mengine nataka ufungue.
Mlango katika moyo wako, personal avenue ya Roho Mtakatifu kukufundisha. Maana kuna mambo mengine anaweza kufundisha ukafikiri nanyemelea upande fulani, lakini naomba huyu Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu akufundishe. Maana Roho Mtakatifu akifundisha na ukishika, kwangu mimi itakuwa ni kunyunyizia maji. Ni kunyunyizia.
Oh yes.
Maana yake inazungumza ile kitu ambayo already Roho Mtakatifu amekufanyia. Kwa hiyo ikiwa Roho Mtakatifu atakufundisha, mimi itakuwa ni kunyunyizia maji.
Oh yes.
Lakini wakati mwingine kama mwanadamu, we are all tunakuwa short katika mambo mengine. Unaweza sema kitu ukifikiria mtu amefurahi, kumbe umemkwaza. Lakini kama Roho Mtakatifu ametangulia, utasema kitu hata ni kibaya, mbe mchungaji vile uko si it will not be a point of correction. Eh? Unakuja na hekima, vile nilivyosoma ile, unajua si kuelewa, hebu nifafanulie. Nafafanua, kumbe ilikuwa inamaanisha vile ulikuwa unasema, na kwa sababu uliruka koma, ukaruka exclamation mark, ukaruka zile ile, kama kuna ndani ya bracket, kuna ingine unaenda maandiko inasema ingine, alafu ingine inawekwa in bracket. Na kwa sababu hiyo inatakiwa iwe ndani ya bracket, kwa sababu uliitoa, maana yake inatakiwa ifungiwe ndani ya bracket. Yani sasa shida inakuwa mahala. So ni maombi yangu kila Jumapili, ibada zote, unapokuwa kazini kwako, ukiwa na watu wabaya, maana mahali unafanya kazi wale watu hawawezi kukupenda wote, hata ukiwafanyia nini hawawezi kukupenda, na hiyo ni jambo la kweli. Unawafanyia nini sasa? Ndiye hakika umetrigger ili ukapate kunena lolote. Lakini Roho Mtakatifu tunaporuhusu, tunaposema Happy New Year, happy, yaani wacha Roho Mtakatifu akae kama mwalimu akwambie, unaposema happiness, this is what you mean. Na katika hii happiness moja mbili tatu, hiyo haukushika, ndiyo maana unaona hauku arrive. Oh, unazingatia, na ni kweli unakuwa corrected, una arrive up. So wakati ninapofundishwa na Roho Mtakatifu na unapofundishwa na Roho Mtakatifu, tunapohubiriana, it becomes an open dialogue. Jina la Bwana libarikiwe sana. Najua kuna wakati mwingine mtaenda kanisani, roho ingine inachipuka ndani, hii mtu naye ujumbe mrefu bana, nafikiri na vitu umekuja kukesha hapa. Na unakuta kwamba Yesu akasema hawa watu wako na tabia. Maana Yesu kilichomsaidia ni kukaa na Baba kitu kimoja. Hawa watu kulingana vile naona hii service ni hapa. Mioyo ya hawa watu iko kilomita nyingi. Hicho ndicho kilisaidia Yesu. Maana Yesu hakuwa anabahatisha kama vile unaona. Haleluya! Iko mama hapa ameleta mtoto baya. Iko mtu hapa ako na shida. Na unajua katika kikundi cha watu 100, maana wengine waombi lazima kuwa kuna mtu ameota. Hiyo hakukosi. Na hata kama umekuwa direct na Mungu, ikitendeka itatendeka once and for all. Jina la Bwana libarikiwe sana. Roho Mtakatifu akikufundisha, akinifundisha, ni Roho Mtakatifu anatuunganisha mpaka tunafikia hiyo stature ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haikuwa ni jambo la kawaida Daudi kusema the joy of the Lord is my strength. Hapo nyuma kitambo aseme hayo, kuna yale aliyopitia, na kwa sababu alimaintain hiyo furaha yake, kwa kweli akaona ile hali kama angeachana naye angekuwa mtu ambaye haeleweki. Ndiye akasema the joy of the Lord is my strength. Na angeweza kusema the joy of the Lord is my strength ikiwa hakuna jambo alikuwa anashindana nayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na huyu kipofu naye alipozidi kupaaza sauti, maana yake shida yake aliijua direct and deep down in his heart. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Ndugu, tumekwambia nyamaza. Ndugu, nitakugonga wewe. Wewe unacheza na mwalimu, wewe unamjua. Wewe kipofu, wewe unaona nini? Wacha nyamaza. Sasa wakitulia, Yesu mwana wa Daudi. Wakati sasa hasira zao zimeruka. Ndugu, tumekwambia nini? Hebu anasema mumuite. Wanafanya kitu negative, lakini Yesu anasema mumuite.
Oh yes.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Kuna mambo ambayo tunahitaji kufundishwa na Yesu mwenyewe.
Oh yes.
Yesu mwenyewe. Na akitufundisha na akikufundisha, hata ukiwa mahali pako kazini, watu watainuka.
Wakati as long as wewe unajua you are of not that caliber, ile vitu wote wanasema, wewe mwenyewe unajua mimi si mtu wa jinsi hiyo, watakamata na wataachilia.
Hallelujah.
Ila watu wachana nao. Sijui alitoka hapa ni saa 1, wakitaka wanaanza kuongea pale. Wanaongea wanaongea jua linatoka. Wanapiga saba wakiongea wanaongea, kifika saa 3 saa 4 wanaanza kuona. Wanalala.
Hallelujah.
Wanalala. Jina la Bwana libarikiwe sana. So Mungu akusaidie, anisaidie na atusaidie. Hili wakati wote unasema yani happy new year. Relationship yako na relationship yako na Mungu, hiyo ndio inakuwa foundation ya hiyo kitu ambayo nasema. Maanake Mungu wetu ni muungwana na Mungu wetu ni wa ajabu. Hata kama mimi ni mchungaji na ni kiongozi, kama kuna kitu ndani yangu ambayo it's not in line with God, Mungu anasema nimwambie hapo mwenye haki wangu, hakika utaangamia katika hili. Asipogeuka ataangamia, na hayo mambo yake anasema nzuri yangu haitamfaidi. God is a righteous God.
Amen.
Na Mungu hawezi kufunga macho aseme ai huyu ni kama kuna kitu ambaye najua deliberately it's in me, hata nikisema Happy New Year, the fact remains, if the happiness of God is not in me, it becomes another chorus.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mwaka huu wa 2020 ni maombi yangu Mungu atusaidie. In your planning, plan as if you will not see tomorrow. Kama ni kufanya kitu, fanya ni kana kwamba Mungu, ndugu, hii kitu umefanya nini? Kwani hii Biblia nimekuacha ukisoma kutoka asubuhi hujajua. Ndugu, funga hii Biblia utaendelea kesho. Fanya kila kitu as if there is no, hakuna wakati mwingine pale kesho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na katika hali hiyo Mungu atatusaidia tuishi kana kwamba tutakufa kesho. Na kwa kweli ninaishi kama nitakufa kesho. Na that is true because kuna kesho moja nitakufa. Tuishi as if we will never see tomorrow. Lakini kuna wakati mwingine unafika mimi na wewe we will not see tomorrow. Jina la Bwana libarikiwe sana. So wapendwa wangu, mambo haya unasikia tunazungumza happiness, the joy of the Lord, utiifu wa Bwana, vitu hivyo vingine vinahitajika tufundishwe na Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo trusting and obeying the Lord brings true happiness. Jina la Bwana libarikiwe sana. Trusting and obeying the Lord, that it brings what we call true happiness. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na unajua we can trust God in plural, lakini personal trusting, personal communication with God, personal walk with God, that one inaanza kukusaidia sana, mpaka hata ukiwa peke yako unaanza kujua kwamba hauko peke yako. Tutoke katika ile hali ambayo watu walikuwa wanawapatana watumishi wa Mungu, lakini bado ni kipofu. Elia anasema Mungu, fungua hii kijana macho. Hajui hata vile anaangalia watu wako na mitutu mdugu kwa sasa nafikiri sasa si tu kwamba hata hatuna kiwembe cha Bwana. Fungua macho yake. Haona tutakuwa surrounded. Na kweli Mungu akamfungua. Sasa ile roho ya kuona ndo ikaisha. Na anafunguliwa na anaona. So kama kuna kitu ambacho shetani anatumia ni kuhakikisha 3/4 ya waumini wengi wanatumiaga macho haya. Na tunashindana wakati mwingine na watu wale wanaopagawa. Maana ukiombea mtu anayepagawa, toka katika jina la nyoka, nyoka. Yeye kwa macho yake anaona nyoka, lakini kwa sababu wewe haujakaa na Roho Mtakatifu, unaona unakemea kitu na unaweza kuombea mtu ukafikiria anajifanya. Lakini ukifunguka macho usikie mtu katika kiroho unaona mwaro anatoa ulimi na ndio naona, lakini haumuumi. Ni vitu vya kweli. Maana yake Mungu ni roho na shetani ni roho, mimi na wewe tuko ndani ya mwili mmoja. Na ni lazima Mungu atusaidie. Unawaza mambo mabaya, nia ile ilikuwa ndani ya Yesu ije kwetu, ili iwe tunapofanya huduma hatufanyi as if we are pleasing men. Tunafanya kulingana na ile assignment Mungu ametupatia. Na ndio unaona ukiseti mtu free, unamseti free na anakuwa free indeed. Mwaka huu ni maombi yangu, Mungu anisaidie, akakusaidie mahali popote upo, Pepo iwayo yoyote isisimame karibu na hiyo furaha. Pepo iwayo yoyote isisimame kinyume na hicho kitu chema Mungu ameanzisha ndani yako. Vijana wa kiume na wa kike ambao mnaenda shule, Mungu awasaidie mkiwa pale shuleni, msihesabike miongoni na wale vijana wengine, wasichana wengine ambaye wanaambatana na utungu wa kuzaliwa. Mkae kama watu ambaye mlisikia Yesu, hata kama hamjamshika kwa nguvu. Mambo mengine mkiona unasikia mtu akiwa ndani ya Yesu, hii kitu inamuondokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tangu niingie hapa nimeona hata kuna tabia zingine nilikuwa naona kama nitawezaje, lakini Mungu amenisaidia. Marafiki wengine walikuwa naanza kunifundisha vitu vingine, lakini mimi kwa mwili wangu ni kama nimeshindwa nguvu, lakini naona Bwana ameniondolea.
Oh yes.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana Paulo amesema hivi, lile jambo ninalolichukia hilo ndilo natenda. Warumi 7. Lile jambo ninalolichukia hilo ndilo ninalolitenda. Lile ninalolipenda kabisa nasema haleluya, jina la Bwana libarikiwe, hiyo ndiyo sitendi. Lakini lile ninalolichukia kabisa hata sitaki kuliona, hilo ndilo natenda. Paulo akasema, lakini kama kutenda ile nzuri, ile nguvu ya kutenda sina, na kama ile jambo ninalolichukia ndilo jambo nalotenda, basi si mimi niishi, na ile dhambi ikawa ndani yangu. Na kama ni hivyo, ni nini sasa? Paulo akasema, ole wangu na maskini, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Hapo sasa Paulo anasema, lakini namshukuru Yesu Kristo, maana kwa Kristo nilikuwa naenda na akili zangu, maana sheria ya Mungu ni ya rohoni, nami nilikuwa nikutumikia Mungu kwa akili zangu, nikitumia Mungu na akili zangu, dhambi nayo ikakaa ndani ya viungo vangu. Ole wangu na maskini wangu, ni nani atakayeniokoa na mwili wa Mungu? Lakini Bwana Yesu akapata shukurani, maana kile ambacho siwezi alikuja kuniwezesha.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wapendwa wangu, tunapozungumza happiness, wacha iwe practical. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tunaposema submission, wacha iwe si ya kulazimishwa. Tunaposema ni chochote kile, wacha yani unaposema nimeokoka, usiambie watu wengi. Wacha watu wanasema, ndugu, mbona una bibi namna hii? Hata watu wale nisikia wanasema hivi na hivi, kwani ndugu ushuki? Sasa wewe unakuwa mimi niliwaambia nimeokoka. Hivyo ndivyo ninamaanisha. Kwa hiyo nilikuwa nasema hivi juu yangu, kwani kuna shida? Hata ndugu huwezi kasirika hiyo. Hata wewe tu tuwapeleke kwa mzee wa roho, kwa chini. Mimi nitakuwa shahidi, nimesikia kwa masikio yangu. Nimesikia vile wameongea mambo. Ndugu, hata kama ni wacha tuone, nitasimama. Waache tu. Yesu amesema waache tu. Kwa nini waache? Kwani hawajui vile wanatenda? Wajui wanatenda nini? Waacheni tu. Wache Mungu atusaidie.
Hallelujah.
Kama ni happiness, fika mahali ambapo hakuna furaha, wacha furaha ya Mungu ukaipande pale. Unafika mahali hakuna unyenyekevu, wacha unyenyekevu. Tukae kama vile Petro. Petro wakati anaona Yesu anakamata, anakimbia, kipanda kona, kaka kaka kaka, nafika. Alipofika Petro akaanza kuota moto. Watu wengine wakaja mtume, wewe hata vile unakaa, hata vile unatembeza watu, wewe unadanganya kwa Yesu hapo. Yesu mimi wewe una wazimu wewe. Akitoka mwingine akasema, huyu mtu anajifanya hapa, huyu ako na Yesu. Na kwa sababu wanadamu ni wanadamu, na Yesu alikuwa amesema, wakati kile Yesu alikuwa akasema masikioni mwa Petero na akakosa kukizingatia ndani ya moyo wake, wakati jogoo jamaa alisema nitamkana jogoo ikaweka. Sasa Biblia inasema wakati alijirudia, the Bible says Petro he wept bitterly. Kuna mambo ambayo lazima itendeke ndani ya mioyo yetu, tabia ambazo zinaleta huzuni, tena huzuni ituongozaye katika wokovu.
Hallelujah.
Tusimame sote.
Amen.